Na maandiko, lakini ziko hasara za kujizini za kwenye mwili huu, katika ulimwengu huu. Ziko hasara za kujichua, ziko hasara za kujipiga nyeto, ziko hasara nyingi sana. Sasa hasara hizo mimi sikuzijua, nilikuwa nikifanya tu kwamba najiridhisha mwenyewe, lakini mwisho wa siku nikasema hapana, hii kitu inaweza ikawa na madhara hii, hii kitu inaweza ikawa na madhara hii. Kwanza ilikuwa inaniondolea akili mwenyewe, ufahamu wangu ulikuwa unadidimia, nilikuwa sina akili za kuweza kufanya maamuzi kwa usahihi, kwa sababu azinie hana akili Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili, na Biblia inasema mtazamie mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni.
kabisa. Kweli.
Sasa tamaa ya zinaa ambayo ilikuwa ikinizingira na kunivuruga na kunitesa sana, iliyokuwa inapelekea mimi kwenda kujizini na kujichua, sasa ile ilinifanya kutokuwa na akili na kutokuweza kufanya maamuzi sahihi. Na dhambi yoyote ambayo inamfanya mtu inaweza kumpelekea kupata maradhi.
Kweli.
Nilikuwa mgonjwa wa meno tangu utoto wangu. Kwa zaidi ya miaka 7 nilikuwa naugulia meno, lakini sababu kubwa mimi ambayo sikuijua, kumbe dhambi ile ambayo nilikuwa nikifanya kujizini ndio ilikuwa inapelekea mimi kuumwa meno. Licha kwamba nilikuwa najisema nimeokoka, lakini bado nilikuwa najipiga nyeto. Sasa ile ndio ilikuwa inapelekea meno ya ume yasipone. Lakini mara baada ya kuacha jambo hilo, Mungu akanisaidia na meno akapona. Sasa kanuni ni moja tu, acha uovu upone. Acha uovu upone. Kanuni ni moja tu.
Ndio,
Utatokaje? Kanuni ni moja, acha dhambi unaifanya upone. Acha dhambi unaifanya upone. Hata ukaombea maombi aina gani, maombi na maana akakuombea nabii mkuu, lakini kama kuna uovu bado unaufanya, mtu wa Mungu, maombi hayo hayatakusaidia.
Kweli, kweli, kweli.
Kama yatakusaidia ni kukuamsha tu kwamba ujue kwamba Mungu yuko, lakini kuna uovu huu, ukiuacha huu ndipo utapona. Kwa sababu Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote.
Kuponya magonjwa yako yote.
Maradhi ulionayo, magonjwa ulionayo, jua tu sababu ni moja, dhambi unazozifanya. Kuishi bila dhambi, kuishi kwa kutenda mema, kuishi bila kufanya maovu, kuna faida kwako.
Naam.
Kuna faida kwako mwanadamu.
Kweli.
Kuna faida kwako mwanadamu. Usitende mema kwa sababu utaenda mbinguni. Tenda mema kwa sababu kuna faida.
Naam.
Sisi hatujaacha dhambi kwa sababu tuna safari ya kwenda mbinguni. Huko mbinguni bado hatukujui, lakini kwenye maisha haya haya tunaishi, lakini ziko hasara za kufanya maovu, ziko hasara za kufanya madhambi.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kuepukana na hasara zile, sisi tunakuwa tunaacha maovu, tunaacha madhambi ili tusipate hizo hasara. Kwa hiyo nilipona meno baada ya kuacha kujizini au kuacha kujichua. Sasa ndipo nilipogundua kwamba uovu wowote ambao mwanadamu anakuwa anaufanya, huo ndio unaenda kupelekea akapata maradhi. Kwa hiyo maradhi ulionayo, sababu kubwa ni uovu unaofanya.
Kweli, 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 kweli.
Inawezekana kupona mtu wa Mungu, inawezekana ukapona mtu wa Mungu, inawezekana kabisa.
Naam. Naam.
Achana na uovu unaofanya, hauna faida kwako.
Ndio.
Pombe unazolewa hazina faida kwako, kwa sababu wewe na uhakika unapoamka asubuhi una 5,000 na ulienda baa 50,000, huwa unajilaumu sana, huwa unajilaumu sana kwamba hivi nimetumiaje pesa, nimetumiaje.
Ndio. Sana. Kweli kabisa.
Kumbe umeenda kunywa pombe na makahaba, alafu umeacha familia yako nyumbani, wamekula maharage, wameenda kula kitimoto, wameenda kula nyama na makahaba baa. Lakini ni kitu ambacho kinakuwa kinakuumiza sana moyoni mwako.
Kweli kweli.
Na kusihi mtu wa Mungu, dhambi unaifanya haina faida, ulevi unafanya hauna faida, hasara iko kwako mwenyewe na huwa unazishuhudia mara kwa mara.
Kabisa. Kweli kweli.
Unaenda kununua makahaba baa, hasara unaipata mwenyewe, unaenda kupeleka magonjwa kwa mke wako. Licha ya kwamba kufanya hivyo utaenda jehanamu milele, lakini bado hasara za magonjwa unazipata mwenyewe, hasara za kuishiwa pesa unazipata mwenyewe, kwa sababu pesa unaenda kununua kahaba, ile pesa ilifaa uende ukampelekee mtoto kiatu, ilifaa uende ukampelesha suruali mtoto, ilifaa uende ukale chakula kizuri na familia yako nyumbani.
Naam. Kweli. Naam. Ndio. Naam.
Sasa pesa hiyo wewe umeenda kuwapelekea makahaba baa wanaoji.